Eyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayotokea duniani. Najua na wengi mnafahamu kama wewe ni mwanafamilia wa Hatua TV, basi unajua kinachoendelea kuhusiana na Ali Salehe Kiba. Tunajua kabisa Alikiba ana jambo lake mjini na ni jambo ambalo limekuwa kubwa sana kiasi kwamba limefanya liteke hisia na attention nyingi sana za watu. Lakini si jambo la kufisha wala si jambo la kustaajabisha, lakini pia si jambo la kuogopesha, ila ni jambo ambalo limeleta heshima kubwa sana kwa upande wake. Ni jambo ambalo limeenda kuwaharibia sana wale wafuasi wasiompenda, wale mahasimu wake ama maadui zake. Sasa hilo ni moja. Tunajua Alikiba amezindua albamu yake hivi karibuni na alianza tarehe 6 akiwa nchini Tanzania kwa listening party moja kubwa sana ambayo of course ilikuwa poa, watu wengi walihudhuria, vibe ilikuwa kubwa kama show, lakini ilikuwa ni listening party, huku baadhi ya watu wakiomba arudie baadhi ya ngoma. Sasa akaona isiishie hapo, ameenda mbali zaidi. Ule ulikuwa ni ujumbe tosha kwenda kwa wapinzani wake, na wengi wanamuhusisha na upinzani wake wa WCB. Sasa jambo jipya lililozuka sasa ni kuhusiana na kumvuta Tanasha Donna kimya kimya, jambo ambalo limekuwa gumzo saizi si Kenya tu, bali duniani kwa ujumla, kwa wale ambao wanawafahamu vema hawa watu wawili. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia Alikiba. Ni kwa nini nimehusisha Alikiba na Diamond Platnumz katika hili? Ni juu ya Alikiba kumvuta Tanasha Donna kimya kimya. Tunajua sio mtu wa kuzungumza, lakini katika hili sasa limekuwa gumzo zaidi ya album. Kamvutia wapi? Nini kimeendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kile kilichojili huko Kenya baada ya Alikiba kuonyesha umwamba na wanaume kwa Tanasha Donna. Vipi upande wa pili WCB wanasemaje? Kaa pale pale, kaa hapo hapo, usiondoke na wala usibonyeze sehemu yoyote ya simu yako zaidi ya maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo juu, na kwenye alama ya kengele bonyeza sehemu imeandikwa all notification. Baada ya hapo utakuwa ume turn on notification zote, na hii itakufanya kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Ni kila video itakayopandishwa hewani. E bwana, tunajua kama nilivyokueleza kwamba album ya Ali Salehe Kiba ya Only One King imeachiwa na mapokezi yamekuwa makubwa sana, hususan Tanzania ambako alialika mastaa wengi sana, wengi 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 mno. Alialika mastaa kibao ambao of course nao waliitikia wito wa Ali Salehe Kiba, namna ambavyo of course alika watu wengi maarufu ambao ni watu ambao wenye heshima zao, lakini pia ilikuwa ni watu ambao of course Alikiba anaheshimiana nao pia kwa muda mrefu. Tunajua heshima aliyoijenga Alikiba katika muziki wa Bongo Flava mpaka kufikia hatua ya kuitwa King, yani mfalme. Sasa kama tunavyojua Alikiba katika albamu yake ina ni orodha nyimbo 16, nyimbo kali ambazo ni nyimbo 4 tu ambazo tulishawahi kuzisikia. Ina maana nyimbo 12 zote zilikuwa ni nyimbo mpya ambazo hazikuwahi kusikika wala kutoka sehemu yoyote, mbali na kionjo tu cha Niteke ambacho alishawahi kuimba na kundi lake au akiwa ndani, lakini bado watu hawakujua itakuwa ni ngoma ya namna gani. Sasa bwana, mara baada ya listening party kukamilika huko nchini Tanzania, akaamua kusogea 254 Kenya. Unajua Alikiba ni mtu ambaye akiwa nyumbani Tanzania ni nyumbani, lakini pia akiwa Kenya pia ni nyumbani vile vile. Kwa utakuja kugundua kwamba ni sawa alikuwa ni nyumbani kwa pili, ambako huku pia huwa anapokelewa vyema zaidi. Ni kwa nini? Kwa sababu pia yeye mwenyewe ameoa Kenya. Sasa mara baada ya kutua Kenya, jambo ambalo Limewashtua wengi sana. Jambo ambalo wengi limewashtusha ni ALIKIBA kumsogeza jirani Tanasha Donna ambaye kiuhalisia tunajua ni mzazi mwenza na mwasimu wake, mpinzani wake kimuziki Diamond Platnumz. Alimwalika Tanasha Donna na kumsogeza katika listening party hiyo ambayo aliifanya tena huko nchini Kenya, pia ambayo ilihudhuriwa na mastaa wengi na watu maarufu kibao. ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, Tanasha Donna, welcome to this album listening party. Only one king, album listening party supported by King Kiba. Sasa issue si kumposti Tanasha Donna. Ikumbukwe kwamba bondi ya ALIKIBA pamoja na Tanasha Donna haijaanza leo na si bondi ya jana ama si bondi ndogo, kwa sababu wameanza muda mrefu sana. Unakumbuka katika video ya Nagharamia ambayo ALIKIBA alimshirikisha Christian Bella, pia alimvuta Tanasha Donna mpaka Bongo na maeneo mengine ya Kenya. Tunajua Tanasha Donna katika video hiyo ndiye aliyekuwa video vixen. Sasa uwepo wa Tanasha Donna katika listening party ya ALIKIBA si bond ambayo imeanza leo, ni bond ya muda mrefu sana. Of course ni watu ambao wamekuwa na ukaribu wa muda mrefu. Kama kawaida, watu wengine waliohudhuria hapo ni Bwana Joho mwenyewe alialikwa, pia ni rafiki yake sana ALIKIBA. Kuna Khaligraph Jones. Hawa ni baadhi ya mastaa ambao wamehudhuria lakini pia wameshirikishwa katika album hiyo. Kuna Khaligraph Jones, kuna Nyashinski ambaye pia amehusika katika album hiyo, pamoja na Sauti Sol ambao nao walishiriki katika album hiyo. Kwa utakuja kugundua kwamba haikuwa listening party ya kitoto, lakini jambo ambalo limezua comments nyingi sana ni juu ya ALIKIBA kumvuta Tanasha Donna. Wengi wamesema haimaanishi kwa sababu ana uhasimu na Diamond Platnumz basi amchukie pamoja na Tanasha Donna, jambo ambalo wengi wamesema halina connection kabisa. Mahusiano ya yeye na Tanasha Donna hayawezi yakahusishwa moja kwa moja na upinzani ama ushindani uliopo kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini jambo lingine zuri na kubwa zaidi ni juu ya mapokezi ya Tanasha Donna mwenyewe. Yeye mwenyewe pia alivyofika, of course hakusita, alionyesha appreciation kubwa, lakini maneno aliyozungumza yanaonyesha ni namna gani amefurahia mwaliko na anajisikia huru kuwa sehemu ya party hiyo. Comments zimekuwa nyingi sana. Hongera Tanasha Donna, umefanya maamuzi sahihi sana kwenda kwenye listening party ya ALIKIBA. Lakini wengine pia wakiendelea kumpongeza ALIKIBA kwamba ni amefanya busara kubwa sana, kwa sababu hajafanya kulipiza ama hajataka kumhamishia uadui alionao yeye na mwasimu wake katika upande wa muziki, kuhamishia mpaka kwa baadhi ya watu ambao hahusiani nao. So ni jambo zuri, pia ni jambo kubwa. Pongezi kwa ALIKIBA, lakini pia hongera kwa Tanasha Donna kukubali mwaliko. Ndugu mpenzi mtazamaji, ili kupata video nyingi kama hizi usisahau jambo moja, kusubscribe, lakini pia kuacha comment yako hapo. Unazungumziaje ujio wa Tanasha Donna kwenye listening party ya ALIKIBA? Acha comment yako na tutajibu moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Ciao.